Tuendelee nayo. Najua kwamba maisha siku hizi imekuwa ni ngumu sana, na ni kazi yetu sisi Wakristo tuweze kupatia watu matumaini. Tuambie Bwana, tuambie watu ya kwamba Mungu wako, Yesu wako na anasaidia. Mungu anatenda mema. Niko na maji aina ingine hapa ile. Leo tutaendelea na topic ya hope ama matumaini, na naamini ya kwamba Mungu ataenda akatusaidia ili tuendelee nayo. Kuna ile neno la hope na faith huwa inachanganya watu sana. Faith and hope. Hope kwa Kiswahili ni matumaini na faith ni imani. Na lazima sisi wote tuwe na hope na tuwe na faith. Na one of the biggest challenges kwa maisha yetu ni kukosa hope kwa maisha. Normally mtu huwa anakaa mpaka anakosa tumaini. Unakuta mtu anasema sina tumaini, yaani maisha imempeleka vibaya sana mpaka mtu anakosa hope. Kuna mtu hata anaweza kuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana. Sasa anakuwa mgonjwa mpaka anakosa hope. Anaona dunia hii dunia ni dunia tu ya tabu tabu tu. Kuna mama kwa Biblia ambayo nataka tusome yenye iko Mark 5:25 to 34. Hilo neno si geni sana, lakini nataka tusome Mark 5:25. Inasema ya kwamba na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu kwa matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfaa hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, na wewe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa imani, uwe mzima, uwe na msiba wako tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So tumesikia huyu mama ambaye alikuwa amekuwa mgonjwa kwa miaka 38 na alikuwa amekosa tumaini. Hiyo miaka ni mingi sana, na sijui hata labda wewe mahali uko hapa umekuwa na shida mingi sana ya miaka mingi sana, lakini siku ya leo nataka kukutangazia kwamba Mungu ako na mpango mema kwa ajili ya maisha yako na atakuja at the right time. Wakati wa Mungu huwa ni wakati bora sana. So unaweza kuwa na mambo mengi ambayo imekuzuia maishani mwako na labda umekosa hope, labda uko na shida kwa familia yako, uko na shida in your marriage, umekuwa na shida mingi sana ambayo unaona ni kana kwamba maisha yako imefika mwisho. Lakini siku ya leo nataka kutangazia kwamba Mungu anaenda kukusaidia na anaenda kutenda mema maishani mwako. Tuko na mambo tatu, three kinds of hopes ambayo tutaongelea siku ya leo. Kuna hope that the situation will change. Hiyo ni ya kwanza, hope that the situation will change. Ya pili, hope in the midst of the situation. Ya tatu, eternal hope. Hope beyond discouragement. Hii ya kwanza, uko na matumaini ya kwamba mambo itaenda kubadilika. Sisi zote lazima tukuwe na matarajio ya kwamba, matumaini ya kwamba mambo itaenda kubadilika maishani mwetu. Na tusipokuwa na matumaini, maisha yako itaenda kuwa mbaya sana. Lakini lazima tuwe na matumaini katika maishani mwetu. Kuna situation ambayo uko katikati, hope in the midst of the situation. Uko na shida ambayo imekukabili katikati mwako ambayo imekuwa ikikusumbua. Na ingine ni ile ya eternal hope. Eternal hope ni ile hope ya kwamba tuko na matumaini ya kwamba tutaenda mbinguni siku moja. Tuko na hiyo matumaini. Lazima ujue ya kwamba pia hauko peke yako na mambo itabadilika. Usikae ukiona kwamba wewe umeachwa na umebaki peke yako. Ujue ya kwamba Mungu ako pamoja nawe na ataenda kukusaidia. Shikilia hiyo hope, shikilia hiyo tumaini, hata wakati kuna shida aina gani, uweze ukashikilia hiyo tumaini. You have survived challenges before and can do so again.
Umeweza kupitia hiyo challenges yote na unaweza kufanya tena, unaweza vumilia tena na utapita hiyo shida ambayo iko katikati yako. Take small steps, focus on the present, and remember that help is available when you need it. Chukua steps. Now focus on the present. Wachana na mambo ambayo imepita. Focus on the present. Na ujue kwamba usaidizi inakuja kupitia Bwana Yesu. Usishikilie mambo ambayo imepita. It is not every day that we receive words of encouragement and affirmations. Si wakati mwingi tunapokea maneno ya encouragement. Kuna wakati unapata mambo ingine ya discouragement. Lakini uzuri tunamtumainia Bwana. Sometimes we just want to hear a compliment or a simple thank you. Well done, or you look pretty. Wakati mwingi tunahitaji hata watu watuongeleshe, words of compliments. Wakati umeshushika, tunahitaji watu ambao wanakuja watu embrace, watuambie all will be well. It doesn't take much, but these words can go a long way to build up hope. Hatuhitaji mambo mengi, tunahitaji maneno machache tu ya kupatia mtu moyo, maisha yake iweze kuendelea kama alikuwa amekosa matumaini. Have you ever had an issue that has defined you? Umekuwa na mashida mengi ambayo inakukabili, ambayo inakusumbua. Naamini ya kwamba kila mtu amekuwa na hizo mashida mingi mingi, lakini Mungu ataenda akatusaidia. Sometimes something that has hindered you and sapped your life of its strength. Perhaps a habit or addiction has stolen your identity, damaged your relationship, wounded your family, drained your finances, crushed your hope, dreams and aspiration, or made you feel powerless and insignificant. Maybe tabia zako ama addiction zako zimenyang'anya your identity. Yaani vile uko your identity. Labda hizo vitu zimekunyang'anya. Imedamage your relationship, imeharibu relationship yako, wounded your family, imeharibu finances yako, imevunja matumaini yako. Lakini siku ya leo nawatangazia kwamba Mungu wako na Mungu ataenda kuwasaidia, Mungu ataenda kutenda mema kwa yote ambayo mnapitia.
Mungu ataenda kutenda mema maishani mwenyu. Nataka tusome Jeremiah 29:11 tukifungia hiyo kurasa. Jeremiah 29:11. Inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenyu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiza, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenyu, asema Bwana. Bwana asifiwe sana. Tumesikia Jeremiah, neno la Jeremiah kwamba anajua mawazo anayotuwazia sisi. Mungu ako na mawazo mema kwa ajili ya maisha yetu. So tukiwa na shida yoyote, tukimbilie Mungu, tumkimbilie Yesu, na Yesu ataenda akatusaidia. So nafikiri tutamalizia mahali hapo.